Uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa tupo na shabiki wa Tanzania kama unavyomuona, katupia safi kabisa, kapendeza na mawani yake na jezi yake, ni mzalendo pia. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sharifa.
Unaitwa Sharifa. Sharifa, Tanzania amekuwa na kiwango kizuri sana kuanzia hatua ya makundi mpaka hapa robo fainali. Je, kwa ubora wake leo tutaweza kupata matokeo dhidi ya Morocco?
Yeah, tutapata matokeo.
Tutawafunga ngapi?
Eh?
Tutawafunga ngapi Morocco?
2-0.
2-0.
Eh.
Je, zile mechi za nyuma nyuma ulikuja?
Hapana, sikuja. Nakuja hii.
Umekuja hii? Wewe basi utakuwa sio mzalendo kamili, maana yake ulikuwa unahofia toka watufuzu.
Hapana, ilikuwa inafanya vizuri, leo imetoa motisha.
Kwa hiyo imekuinspire zaidi hiyo.
Eh, yeah. Najua leo atafanya vizuri zaidi.
Mchezaji gani ambaye unamkubali katika timu ya Taifa Stars?
Shabalala.
Shabalala. Kwa nini Shabalala?
No, napenda tu Shabalala. Hapo anajitoa sana.
Anajitoa sana.
Yeah.
Haya bwana, huyo ni Sharifa naye akielezea hisia zake kuelekea juu ya mchezo huu wa Morocco dhidi ya Tanzania. Eh bwana, asante sana.
Asante pia.
Nawe pia.
Asante.
Naam kabisa, tupo na mtoto wa Mudi, shabiki wa Taifa Stars, naye amekuja kushuhudia mchezo wa robo fainali Tanzania dhidi ya Morocco. Tulikuwa naye toka hatua ya makundi mpaka leo hii robo fainali tupo naye. Bwana mtoto wa Mudi, habari kwanza?
Bwana safi kabisa kaka, uko vizuri?
Niko vizuri.
Eh bwana, kama Mtanzania lazima uenjoy kwa soka unaopigwa Tanzania. Mimi nashangaa kuna watu sasa hivi kama wanawashwa washwa hivi.
Kwa nini?
Wanatuchokoza sisi, Mkenya anatuchokoza sisi kweli Mkenya jamani. Hivi ukiangalia taifa tuliokuwa nalo sisi kama Tanzania na yule Mkenya yule hivi anatutakia nini? Ndio nakumbuka kwenye ule msemo, ukimwona mtu anahangaika hangaika sana alipokaa, uje na upela ndaka kukunwa. Sasa yule Mkenya ndio anataka kukunwa. Sasa subiri nimbagajue kwanza huyu huyu huyu, naweza nikasema huyu huyu ndo alomgea kiburi. Unajua mpaka yule Mkenya anaanza kuchonga eti kwa sababu kwenye ile mechi ya kwanza walioshinda. Sasa hawa ukitaka kujua ni wabovu, angalau wanafungwa mpaka na Mkenya. Sasa kwa taifa waliokuwa nalo wa Kenya na taifa tuliokuwa nalo sisi wa Tanzania na jinsi soka letu la Tanzania ambao liko juu kwenye ubora barani Afrika tuko nafasi ya 5. Juzi juzi tumepeleka timu 4, Mwarabu huyu Morocco huko Misri kwao huko wamepeleka timu 3. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ligi ya kwao imeshuka kiwango, sisi Tanzania tuko juu. Sasa acha tumuonyeshe kwanza, afu tutamfuata yule anayepiga kelele yule Mkenya yule. Kwenye mechi ya leo, mechi imeisha hii kaka.
Mtoto wa Mudi, wewe unafikiri Tanzania tulikuwa bora maeneo gani mpaka imetufanya tusipoteze hata mechi moja tu ya makundi?
Kwanza kwenye ubora naweza nikasema Taifa Stars imebadilika kila sekta. Kwenye benchi la ufundi kwanza tuko vizuri, likiongozwa na Mohamed Morocco. Alafu kuhusu wachezaji tukianza kunyambua mchezaji mmoja mmoja.